Vile vile kilivyo, yani yaaridhuhu alaihi, akiwa amletea amwonyesha Alalama Abdulhai Alkattani lilbai'i, yuwataka kumuuzia. Waqad talaba fihi thalathata junaihat. Sasa kule mwenye kitabu alikuwa ataka junaihi 5. Hamidul Faqi mwizi aliokiiba kule amekileta kuyu kwa Al-Allama Abdul Hayy Al-Kattani, yeye ataka junaihi 3 tu, na ndio kawaida ya wezi, aweza kuiba simu ya 400,000 500,000, akaenda pahali akasema bwana wewe nipe tu 300,000 au nipe 100,000 basi. Ndio kawaida ya wizi wako hivyo. Falam atamalak, Al-Imam Ahmad Al-Ghumari asema sikuweza kujizuia, an qultu lahu, nikamwambia hadhihi nuskhatul Khanji, hii nuskha ya kitabu hiki, chapa hii ni kitabu ya Khanji hii. Thumma wada'tu sheikha wansaraftu, kisha nikamwaga Sheikh Abdul Hayy nikaondoka. Wa kana dhalika ba'da al-isha biqalilin, na hilo tukio lilikuwa baada ya isha kwa muda kidogo. Fatabi'ani Hamidul Faqi, mara alipotoka tu Al-Hafidh Ahmad, Hamidul Faqi mwizi naye akamfuata ila ra'si daraj, chini ya ngazi kule. Yasaluni aina urid, ananiuliza nataka kwenda wapi. Yani Hamidul Faqi amuuliza Al-Hafidh Ahmad Al-Ghumari, waenda wapi? Faqultu manzili. Ahmad Al-Ghumari asema nikamwambia naenda nyumbani kwangu. Fakaannahu arada an yatluba minni satarahu, yani kana kwamba Hamid al-Faqi alikuwa yuwataka kumwambia bwana nistiri bwana. Thumma ahjama an dhalika, kisha akaachana na hilo, yani hakumwambia. Farakibtu trama, nikapanda pikipiki. Wa adaltu an baiti ila dukani sadiqi al-Khanji, nikaacha njia nyumbani kwangu nikaenda dukani kwa rafiki yangu Khanji, liatahaqaqa min amri alkitab, ili nipate uhakika wa kile kitabu, je kisharudi ama ndo hiki hiki kilichoibwa na Hamidul Faqi. Fa idha huwa qad shadda dukana qasidan manzilahu, mara nikamkuta ashafunga duka yoelekea nyumbani kwake. Faqultu lahu, nikamwambia hal wajadta tura bushti, je umekipata kitabu hiki Turbushti, kitabu chako, alladhi dhaa minka, kilichopotea kwako? Qala la. Al-Khanji akasema hapana, sikipata. Wala ziltu fi irtibakin min qadiyatihi, na bado mpaka sasa nimedangamana, yani sijui nifanye nini kuhusiana na kadhia na jambo la kitabu hiki mpaka sasa, yani sijui sihisi nifanye nini. Faqultu, nikasema alana taraktu Hamid al-Faqi, wakati huu nimemwacha Hamid al-Faqi, huyu muasisi wa Jamaatu Ansari Sunna, yabiuhu min al-Sheikh Abdul Hayy al-Kattani, nimemwacha sasa hivi akiuza kwa Sheikh Abdul Hayy al-Kattani. Fattadaha ba'da dhalika, ikatuia wazi, yani ikabainika baada ya hapo, annahu sarakahu min ad-dukani, kwamba Hamidul Faqi alikuja kukiiba kile kitabu, yani baada ya pale ikabainika kwamba alikiiba kile kitabu kweli. Wa kana al-Khanjiyu, na alikuwa Khanji huyu mwenye duka, yuridu raf'ahu ila al-mahakim, alikuwa yuwataka kumpeleka mahakamani. Laula wasatatu sadiqihi al-ustadhi Ahmad Shakir, lau si kuingilia hili swala Ahmad Shakir, nadhani Ahmad Shakir nyingi wingi mwamfahamu Ahmad Shakir, ana vitabu vyake vingi na ana pia tahqiq ya Musnad Ahmad ibn Hanbal na ana tahqiqati nyingi za vitabu vya hadithi. Asema laula wasatatu sadiqihi al-ustadhi Ahmad Shakir, lau si kuingilia hili suala rafiki ya Hamid al-Faqi, maana huyu Hamid al-Faqi alikuwa marafiki na Ahmad Shakir, liannahu kana yahnu kathiran, kwa sababu huyu Ahmad Shakir alikuwa akimpenda na akimuonea huruma sana, akimsikitikia sana huyu liannahu kana yahnu kathiran ala dhalika almubtadi'i lissi alkhariji. Al-Imam Ahmad al-Ghumari asema kwa sababu Ahmad Shakir alikuwa akimpenda na akimuonea huruma sana na kumsikitikia sana huyu mwizi, huyo mwizi mtu wa bid'a khariji Hamid al-Faqi. Qabbahahu Allah, Mwenyezi Mungu qabbahahu Allah, yani Mwenyezi Mungu amtilie ubaya. Intaha kalamu al-Hafidh Ahmad al-Ghumari, yamemalizika maneno ya al-Imam Ahmad al-Ghumari. Sasa umeona kisa hicho. Sasa jamaa huku wajidai kwamba sisi ni Ansaru Sunna. Al-Imam Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari asema kwamba hawa ni Muasisi wao ni akbaru adui lisunna, ni adui mkubwa wa sunna. Kwa hivyo sasa huu ni ujumbe apelekewe babu Toto yule wa kiongozi wa hawa jamaa, hatuna haja ya kutaja na majina, lakini babu apelekewe hayo maneno kwamba muasisi wa hilo kundi lao alikuwa ni kharijiyun, alikuwa ni mubtadi'un, jitu la bid'a, na alikuwa ni lisun, yani lisun jizi kubwa. Asema Sayyidi Hasan As-Saqqaf katika kitabu chake hiki, waqad anba'ani bilqissati ani Sayyidi Ahmad Maulana Imamu al-Asri shaqiquhu al-muhaddithu wa Abdullah al-Ghumari. Asema ameniambia hiki kisa, yani hiki kisa tulichokitaja, ndugu yake shaqiq yani ni ndugu wa baba na mama na al-Imam al-Hafidh Ahmad bin Siddiq al-Ghumari, ambaye kwamba ni Abdullah bin Siddiq al-Ghumari. Yani Sayyid Hasan Saqqaf amekipokea moja kwa moja kutoka kwa al-Imam Abdullah bin Siddiq al-Ghumari, ambaye kwamba yeye ameelezewa na ndugu yake Ahmad bin Siddiq al-Ghumari, ambaye kwamba ni mashaqiqi hao. Wa akhbarani, na amenipa habari, yani al-Imam Abdullah al-Ghumari amempa habari Sayyid Hasan Saqqaf anna Hamid al-Faqih, hakika huyu Hamid al-Faqih arada an yuqabbila qadama al-Khanji, alitaka kubusu mguu guu la al-Khanji, alitaka kulibusu Hamid al-Faqih, huyo mwizi huyo, au annahu qabbalaha, au alibusu guu lake, yani ima alitaka kulibusu ama alibusu. Wa ahlahu mahmurun khaufan min fadihati rais ansari sunnati almutamaslif, kwa ajili ya kuogopa fedheha kubwa hii ya kukamatwa na wizi wa kitabu, ambaye kwamba yeye ndio rais wa Ansaru Sunna, ambaye kwamba hujifanya kijisalafiki. Falyatabir bidhalik ashabul basair. Sasa sisi hatutaki kutia maneno mingi, lakini sasa watu wenye akili wazingatie tu, watie akilini. Na babu alitia akilini sawasawa hili kwamba rais wa Ansari Sunna na muasisi wa hiyo kundi lao, hiyo hizbu yao, alikuwa ni mwizi, alikuwa ni jito la bid'a, na alikuwa ni adui mkubwa wa sunna. Allahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habibi.
Ulaya. Mambo mazuri. Maliza, nataka tuongeze ya pili kama inawezekana.